Vipi?
Safi bana.
Mzima?
Mzima kabisa.
Nimeamua kutoka mjini kuja kuwatembelea hapa kijijini.
Sawa sawa.
Ni changamoto zipi mnazokumbana nazo kwenye hiki kijiji?
Aya bana, changamoto tunazokutana nazo hapa kijijini, tumezuiliwa kula wali bana.
Mmezuiliwa kula wali?
Eh bana.
Sawa sawa.
Eh.
Nani aliyewazuia kula wali labda? Maana sisi kule mjini tunatumia kama kawaida tu. Naona. Natumia kama kawaida wali mwanangu.
Eh bana, ni hawa viongozi bana wa hichi kijiji ndo wametuzuia kula wali.
Viongozi wa hiki kijiji wamewazuia kula wali.
Eh bana.
Kwani wali una madhara?
Hamna madhara, lakini sasa kuna masharti wametupa.
Kama masharti yapi unaweza ukanitajia?
Ah bana, kwanza uwe smart, uwe msafi kama ulivyo wewe hivi.
Yaani mpaka uwe umevaa vizuri kama mimi.
Eh, kama wewe ndo unakula wali bana.
Ndo unakula wali. Sawa sawa.
Eh.
Kwani usipovaa hivi kuna shida gani labda?
Ah bana, yani tofauti na hivyo unaweza ukafungwa kabisa na unaweza ukaenda kufia jela kule.
Yaani unafungwa kabisa na unafia jela kwa sababu hujavaa vizuri.
Eh, ndo hivyo. Eh bana.
Sawa sawa.
Eh.
Ah.
Eh, sasa yani kuna masharti mengi tofauti na hilo kuvaa vizuri, kuna na lingine yani wametupa uwe una meza ya vioo ndo unatumia hivyo vitu.
Sawa.
Eh bana.
Tofauti na hapo kama una meza ya vioo.
Unafungwa kabisa yani.
Yaani ni kufungwa kabisa.